Tuponya, tuponye Bwana katika siku hii ya leo. Mamlaka zote za giza zikapate kutulia, bali utukufu wako ukapate kuonekana katika jina lipitalo majina yote, na kila mtu mwenye pumzi aseme amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Amen. Wana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Naomba tukae. Naomba Twitter yangu hii ikae hivi, geukie hivi, inapiga miluzi. Reba shata kapa sototo rekapa shanda mama mando kapa shetetete rikapa shanduru bubu setetete pa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Mungu ametupa neema ya kufika siku hii ya leo. Mungu akubariki sana wewe uliyepata nafasi ya kuja. Amen. Leo nina ujumbe maalum ambao Mungu ameweka ndani yangu. Nataka tujifunze kwa dakika chache. Leo tutatumia muda mchache sana, lakini ni muda mzuri ambao tutautumia kwa ajili ya kufanya maombi ya muda mrefu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Naomba sasa tujifunze. Somo langu kwa siku ya leo linaitwa kifungo cha damu. Hebu andika kama umekuja na daftari lako na kalamu. Mwanafunzi mzuri anakuja na daftari na kalamu. Andika kifungo cha damu. Kifungo cha damu. Jumatatu nilibahatika, Mungu alinipa neema ya kugusia gusia kidogo kwa habari ya kifungo cha damu, na nilipata kuelezea ni namna gani mtu anaweza akafungwa kwa kifungo cha damu, na nikawa nimekwambia kuna baadhi ya watu wengi wakitaka kufanikiwa au wakitaka kwenda pahala popote, lazima kuna mambo wanayafanya. Hebu sema amen. Na mambo wanayoyafanya asilimia kubwa ni kumwaga damu. Damu ina nguvu pande zote mbili. Damu ina nguvu pande zote mbili. Damu ina nguvu upande wa nuru, lakini vile vile damu ina nguvu upande wa giza. Kifungo anachofungwa mtu inategemea kama kina uimara mkubwa sana, damu iliyotumika ni kubwa sana. Amen. Kama mtu amepata amefunga maagano aidha ya utajiri au amefunga maagano ya kufanikiwa kila siku kila siku kila siku, anakuwa ana utaratibu wake wa kutoa damu kila baada ya mwezi. Na ndio wale matajiri, unaweza kukutana na tajiri akakwambia kila baada ya mwaka anachinja, kila baada ya mwaka anachinja mnyama, kila baada ya mwaka anachinja mnyama. Na mnyama anayechinja anamtoa kama sadaka mbele za watu, anawapa watu wanakula, lakini hiyo ndo sadaka yake, na hiyo ndio inamfanya kuwa mtu hai. Amen. Hiyo sadaka inamfanya kuwa mtu kwanza kuwa mahiri, lakini jambo lingine kuwa hai. Na ndivyo ilivyo, na ndio maana nikakwambia almost karibia nyumba zote unazoziona nyuma yake zimezindikwa. Nyumba zote unazoziona, ukikuta nyumba imezindikwa kwa mazindiko makali, ujue nyuma yake walizindika mnyama au kitu chochote walizindika, lakini walitoa sadaka kubwa. Amen. Walitoa sadaka nini? Kubwa. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotegemea na kifungo cha mtu. Kukaa kwenye kifungo kwa muda mrefu inategemea umetolewa sadaka gani. Kukaa kwenye kifungo muda mrefu, magonjwa yasiyokoma, laana isiyokoma, mateso yasiyokoma. Nataka tuangalie kwenye Agano la Kale. Agano la Kale tunaweza kuwaona baadhi ya watumishi wa Mungu walikuwa wakichinja mwana kondoo. Amen. Hatuoni mara nyingi wakitoa mbuzi, lakini tunaona wakitoa nini? Mwana kondoo. Yaani wanatoa mnyama, anamchinja, anampeleka mbele za nani? Mbele za Bwana. Na Bwana anaitakabali ile sadaka. Ukitaka ujue kwamba kweli Mungu huwa anapenda sadaka ya damu. Kuna kipindi kimoja ambapo kuna mtu mmoja anaitwa Kaini na Habili. Kaini na Habili walifanikiwa kutoa sadaka. Mmoja alikuwa ni mkulima, mwingine ni mwindaji. Ila Mungu akapenda sadaka ya mtu ambaye anawinda tofauti na sadaka ya mtu mwingine. Lakini vile vile yule mwenzake alichukua majukumu ya kumuua. Alipoona bwana, sadaka yangu mimi imekosa kibali, sadaka ya mtu mwingine imepata kibali, akaingiliwa na wivu, akamuua. Alipomuua, damu ile ikamwagika kwenye ardhi. Maandiko ni kitu cha tofauti sana. Eti inasema damu ilipomwagika kwenye ardhi, ardhi ilifumbua kinywa ikameza damu. Hebu sema amen. Ardhi ilifanya nini? Ilifumbua kinywa ikameza damu. Nionyeshe kinywa cha ardhi kiko wapi?
Jambo ambalo halieleweki kabisa, jambo la kiroho. Tukikwambia damu ardhi, ardhi wapi? Kwenye kinywa cha ardhi. Twende tuisemeshe ardhi, kiko wapi hicho kinywa? Ila Biblia inasema damu, ardhi ikafumbua kinywa ikameza damu, na ilipomeza damu, Biblia inasema Mungu akasema damu ya ndugu yako inanililia, damu ya ndugu yako inanililia. Jamaa akasema, akamuuliza, akaulizwa yuko wapi Abili? Akawa anaongea mambo ya ajabu ajabu, anasema bwana, kwani mimi ni mlinzi wake? Lakini ninachotaka tuangalie, damu ilianza kuongea. Amen. Tunapata uthibitisho mmoja, damu inapomwagwa inamwagwa kwa ajili ya maelekezo. Damu yoyote inapomwagwa, amen. Ukiona damu imemwagwa mahali, ujue kuna maelekezo ya hiyo damu. Hapawezekani mtu kumwaga damu pasipokuwa pana maelekezo. Nikwambie, nyuma ya kila tatizo kuna damu inayoongea. Nyuma ya kila tatizo, nyuma ya kila ugumba, nyuma ya kila magonjwa ya mara kwa mara, nyuma ya maumivu ya kichwa, nyuma ya umaskini, nyuma ya baraa, nyuma ya presha, kisukari, nyuma hata ya HIV, nyuma yake kuna damu inayoongea. Ila damu zinatofautiana uzito wa damu. Amen. Mungu mwenyewe alikuwa anapenda damu. Mungu alikuwa anapenda damu. Kuna kipindi kimoja akasema, akamchallenge. Ile andiko anapenda sana kutumia Mzee Hamisi, na sijajua kwa nini, ndo mafunuo yake peke yake. Mafunuo ya Mzee Hamisi. Mzee Hamisi yeye ana mafunuo moja, mahala popote ukitaka Mzee Hamisi aongee habari za Bwana, atamgusia Ibrahimu kwa sababu anampenda sana. Anamgusia Ibrahimu kwa sababu anampenda sana. Utasikia anakuambia Bwana Abrahamu, lakini ni kweli Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia nenda pale unichinjie, umtoe mwanao sadaka. Sadaka ya nini? Ya damu. Akataka kwenda kumtoa sadaka mwanae, lakini wakati anaenda kumtoa sadaka mwanae, Mungu akazungumza naye akamwambia, Bwana kuna mwana kondoo. Hebu sema mwana kondoo yule pale nichinjie. Amen. Mwana kondoo. Mungu akageuza akasema, Bwana leo sitaki, lakini nataka damu ile pale. Akasema nipatie ile damu. Akachinja yule mnyama na Mungu akaipokea sadaka. Shetani ni mtu ambaye anakopi vitu kwenye upande wa Mungu. Ukimwona mchawi ameomba sadaka ya kuku akachinja, damu ikamwagika, sio kwamba amefanya jambo la kujitungia, hapana, kwa sababu shetani yeye hajawahi kuumba. Kila kitu anachokipata ni kwa sababu ya kuiga mahala fulani. Chochote kile shetani ukiona kifanya ni maelekezo yale yale kutoka mbinguni. Na ndio maana Mungu akasema hivi, jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee. Hebu sema mwanae. Mwanae sio kwamba aje ale tu peke yake. Mwanae sio kwamba aje acheke tu peke yake. Mwanae sio kwamba aje ale chakula tu peke yake, bali amwage damu. Hebu sema amen. Amwage damu, alafu akimwaga damu na damu yake itanena mema kuliko hata ile ya Habili. Ina maana hivi, kuna damu inayonena mema na kuna damu isiyonena mema. Amen. Na ndio maana kwa mfano ukisikia mtu anaumwa ugonjwa wa HIV, ni ugonjwa ambao unashambulia kwenye damu. Kwenye nini jamani? Kwenye damu. Ukiona umeumwa HIV, madaktari wanakuambia kupona ni vigumu, kwa sababu wanasema, ukiuliza kwa nini, kwa sababu ipo ndani ya damu, yaani inashambulia zile seli ndani ya damu, ndani sana, ndani sana inashambulia. Na ndio maana ushangaa mtu anapungukiwa kinga za mwili. Zile dawa mtu anapotumia za HIV sio kwamba ni dawa za kutibisha ukimwi, hapana, ila anatumia damu, anatumia zile dawa kwa ajili ya kuzifanya CD4 zipande juu na kinga za mwili ziwe mahiri, kwa sababu damu imechezewa. Ina maana hivi, damu yoyote ina nguvu. Amen. Na ukipata mashambulizi, mfano akikwambia una kansa ya damu, opportunity hapo wengine wanasemaga hakuna, unaweza ukaumwa mpaka ukafa. Kwa sababu gani? Ipo ndani ya damu. Sasa Wakristo wengi kwa kutokujua, angalia, zamani Abrahamu alikuwa anachinja mwana kondoo, lakini tukija kuangalia kwenye Agano Jipya utakuja kuona sentence kwenye Biblia inazungumza vile vile Yesu inamfanya kuwa kama mwana kondoo. Amen. Mungu anasema Bwana, kuna kipindi ambacho wana wa Israeli Mungu akataka kupiga pigo kubwa ndani ya wale watu ambao wameshikilia watu utumwani. Mungu akataka apige pigo, akasema Bwana, mapigo yangu mimi na malaika zangu mimi wakija wataua kila mnyama, lakini licha ya kuwa wataua kila mnyama, watakapofanikiwa kuja mimi nawajua, nataka mchukue damu. Nataka mchukue nini jamani? Damu. Mpake kila kwenye mlango. Kwa lugha nyingine ni kama neno kuzindika.
Kwamba yale mabaya yatakapokuwa yamekuja yasikupate wala yasiwapateni. Huyu malaika wa kifo atakapokuwa amekuja, hauwezi ukasema mimi ni mwana wa Mungu. Huyu malaika wa kifo haangalii, yeye anachoangalia, je, ile damu ulioelekeza uweke kwenye mlango ipo? Hiyo ndio ya muhimu sana. Amen. Hiyo damu ndio ya muhimu, na ndio maana sisi mpaka leo tunalindwa kwa damu inaitwa damu ya mwanakondoo, damu isiyo na dhambi, damu isiyokuwa na mawaa, damu ya mtu aliyeangikwa msalabani ambayo tunaitumia mpaka leo. Hebu sema amen. Na ukiangalia procedure ni vitu vile vile. Sasa unaweza ukafungwa au damu ikamwagwa, alafu damu ile ile ikawa inanena mema kwa ajili ya kuikumbusha miungu. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Nitaanzia mstari sura ya 4 shandukoposhindelibaraka. Naomba nitaanzia mstari wa 7 baada ya watu kutoa sadaka. Biblia inasema mstari wa 7, Biblia inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa uishinde. Biblia inasema Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Walipoambiwa twende uwandani, ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili ndugu yake akamuua. Fanya nini? Hebu sema umefanya nini? Nifanya nini? Ameua. Ila Mungu anajifanya kama hajui. Akamuuliza, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake iipokee damu ya ndugu yako, kwa kuwa mkono wako utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Damu inaweza kukufanya ukose mazao. Sijui umeelewa? Kuna damu ikimwagwa mahali unakosa mazao. Kuna damu ikimwagwa mahali unakosa kibali. Kuna damu ikimwagwa kwenye madhabahu huolewi. Kuna damu ikimwagwa mahali mji unavunjika. Kuna damu ikimwagwa mahali magonjwa hayakomi. Kuna damu ikimwagwa mahali utakuwa ni mtu wa kutangatanga maisha yako yote. Leo namba 5, kesho namba 9, kesho namba 1, kesho namba 6, kesho namba 3, kesho namba 2, kesho Mkondogwa, kesho Kasheshe, kesho kutwa yake mbali sana. Unajiuliza, jamani, mbona huyu dada anatembea sana? Ishu sio anatembea sana, ishu nyuma yake kuna nini? Hicho ndicho cha muhimu na hicho ndicho kilichonifanya wewe niwepo hapa kwa jina la Yesu. Nataka niulize kwamba ule ugonjwa ulionao nyuma yake kuna nini? Hebu sema kuna nini? Hapo ndipo ninapotafuta na hapo ndipo kwenye mzizi, kwamba nyuma ya tatizo langu kuna damu gani ilimwagwa. Tumejifunza damu ina kawaida ya kuongea. Damu ilimwagwa pasipokuwa na hatia. Ina maana ile damu ilipomwagwa, ina maana damu ilikuwa inaongea, inasema aharibikiwe, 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 aishiwe fedha, aharibikiwe, afilisike, aharibikiwe, akonde, aharibikiwe. Kwa sababu gani? Hivi unajua hata mtu ambaye Biblia inasema usimwage damu isiyo na hatia. Hivi unajua hata kama ukitoa mimba, ukafikia ukasema bwana natoa mimba, natoa mimba na wewe natoa mimba kwa sababu mimi na, sababu zako binafsi, ukatoa mimba kwa sababu mwanaume amekuacha, ukaweka mimba pembeni. Ulipotoa ile damu ina kawaida ya kuzungumza. Nikwambie maisha yako hayawezi kuwa stable mpaka pale ile damu itakapokuwa imenyamaza. Damu huwa ina kawaida ya kuongea. Amen. Damu ina kawaida ya kuongea. Ukasema bwana baba mimi nilikuwa, hata kama ulishiriki tu, ukasema bwana dawa ya kutoa mimba ziko pitu. Pitu ndio zinatoa mimba au zinazuia mimba? Wadugu wamejifanya hamjui. Pitu zinatoa mimba sasa. Eh? Mapesa sisi ndio hodari wa majani ya chai. Anajua bana hapa baba ni hapa ni majani ya chai tu. Ukitoa mimba ile damu inapomwagika, ile damu huwa ina kawaida ya kuongea. Ila tunataka tuangalie damu inazungumza nini. Damu ya Habili imemwagwa pasipokuwa na hatia, na ilipomwagwa ikaanza kuzungumza aharibikiwe. Alafu Mungu akaisikia. Aliposikia akashuka na akasema sawasawa na damu inavyozungumza. Wachawi wakimwaga damu kwenye madhabahu, anayeshuka ni Mungu anayepokea ile sadaka ya ile damu.
Na anapopokea ile sadaka, kazi yake yule Mungu ni kufanya vile vitu ambavyo ile damu imeagiza. Na ndio maana ukienda kwa mganga kumwambia nataka kupona, atakwambia leta damu ya kuku. Ukileta damu ya kuku anachinja. Atakapochinja ile damu ya kuku, kuna mashetani maalum ambao wanavutwa katika ulimwengu wa roho, wanakuja kwa ajili ya kunywa ile sadaka. Wakija wakinywa ile sadaka ni ndogo, kifungo chake ni kidogo, anakunywa damu, anakunywa damu, anakunywa damu. Akisha kunywa damu, baada ya muda anaambia haya, sema. Anasema nataka aharibikiwe. Mashetani baada ya kunywa ile damu inabidi waende wafanye kazi. Wanakuja sasa kwenye familia, wanakuja sasa kwenye ndoa. Na mtu akitaka uharibikiwe sana, sadaka kubwa kuliko zote ni sadaka zile unazosikia mtu amemtoa mwanae, mtu amemtoa mwanae. Na ndio maana ukikaa na mzazi mchawi anayetoa kafara, usipojiondoa kwenye hiyo cheni, kuna baadhi ya damu ambazo zilishakwisha kumwagwa zitakufuata. Na ndio maana Biblia inasema hivi, sijawahi kuona mtoto mwenye haki akiombaomba mkate. Ina maana baba au mama alitengeneza cheni iliyo njema, ila ukiwa na mzazi ambaye anatoa kafara na wewe hujajichomoa kwenye ile cheni, baada ya muda utashangaa zile damu zilizokuwa zinamwagwa zitakufuatilia wewe maisha yako yote, kuanzia dhambi ya kwako wewe, ya baba na ya mama, yaani haijalishi ni ya babu. Usijidanganye ukasema hapana, hii dhambi aliitenda baba, kwangu mimi haitanifuata. Hapana, nikwambie jambo moja, kama ingekuwa ndio hivyo, wakati Yesu, Biblia inasema Yesu akasema, akamtoa Mungu akasema nikamtoa mwanangu wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Ataangikwa msalabani kwa ajili yetu na damu yake itanena mema. Ina maana kuna damu zingine hazineni mema, lakini damu ya Yesu itanena mema, lakini damu ile ni ya kizazi after kizazi. Na ndio maana wewe ukisema kwa jina la Yesu, mashetani wanasikia, kwa sababu wewe upo ndani ya cheni ya ufalme. Amen. Upo ndani ya cheni ya nini? Ya ufalme. Ukisema neno kwa jina la Yesu linakuwa, kwa sababu wewe ni mwana tayari. Amen. Ile ni cheni. Inakuwaje? Biblia inasema, Mungu anasema yeye hanapatia, yani hanahamisha uovu wa baba kwenda kuwa uovu wa mwana. Angalia, kuna kabila moja liliwahi kuwazuia watu wa Mungu, lakini Mungu akaapa akasema, haki ya nani jinsi ilivyo nitawaangamiza Waamaleki. Yaani haijalishi ni sahau, haijalishi nikaaje, yaani haijalishi itakavyokuwa, lazima kabila la Waamaleki litakuja kuliangamiza, kwa sababu liliwazuia watu wangu walipokuwa wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Akaja akahukumiwa mtu ambaye hahusiki na chochote wala hata hajui. Wakati Samueli amechukua panga anataka amkate mfalme Agagi, ina maana alikuwa hajui chochote. Labda kama alisoma historia kwamba bwana, mimi nilisoma ile historia, niliposoma ile historia ninajua walitenda babu zangu. Lakini Samueli akasema wewe unastahili upanga, yani unastahili kufa. Baadaye akachinjwa. Ina maana kuna damu inaweza ikamwagwa. Kifungo chako wewe usipopambana ukakimaliza, kitahamia mpaka kwa watoto wako. Usipopigana leo ukamaliza ile vita, usipoimaliza tarajia mpaka watoto wako watakuwa nayo. Na ndio maana leo nataka tunyamazishe kila damu ambayo imenenwa juu yako wewe kwa jina la Yesu. Haleluya! Na katika ulimwengu wa roho, wachawi wakisikia kwamba tunataka tushughulike na damu, wanaelewa. Utashangaa baada ya ibada hii, utashangaa mwanangu, yale mapato yalikuwa hayaongezeki. Tutakapoachilia damu ya mwanakondoo, utashangaa mapato yanaongezeka. Tutakapoachilia damu ya mwanakondoo, utashangaa ndoa yako inastawi. Tutakapoachilia damu ya mwanakondoo, utashangaa mambo yako yanaanza kubadilika, kwa sababu ipo damu ya Yesu inayonena mema. Damu ya Yesu inene mema juu yako kwa jina la Yesu, ukaongezeke kimapato na linda mapato yako kwa damu ya Yesu. Haleluya! Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Naomba sasa tuangalie kwenye kitabu kimoja. Fungua kitabu kimoja pamoja nami. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari 3. Shandokopo shatatata reba sotokopo. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 remando kapa na mstari wa 3. Shandokopo shindiri kapa sototo. Biblia inasema, semeni na mkutano wote wa Israeli, mkamwambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo. Hebu sema moja, kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji, na kila mtu ndivyo watakavyofanya hesabu yenu Kwa yule mwana-kondoo. Hebu sema amen.
Amen.
Naomba tufungua pamoja nami. Fungua tena kitabu cha Yohana. Yohana 1 mstari wa 29. Yohana 1, Yohana, kitabu cha Yohana shandukopo shantatatata. Yohana 1 mstari wa 29. Fungua pamoja nami. Kama umefika sema amen. Umefika kweli? Kama umefika sema haleluya.
Haleluya.
Tumeona kule ni mwanakondoo. Hebu sema mwanakondoo.
Mwana-kondoo.
Biblia inasema hivi. Sasa nataka tumwangalie ili ni Agano Jipya. Biblia inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aliyechukua dhambi ya ulimwengu. Naomba nirudie tena. Biblia inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja, akasema, natazama mwana-kondoo. Hebu sema mwana-kondoo.
Mwana-kondoo.
Tumesoma kwenye Agano la Kale, tunakuja kugundua na wao ili aidha kipatikane kitu kama ulinzi, walikuwa wanachinja kitu kinaitwa mwana-kondoo. Mungu akawaza, Bwana, kizazi hiki tunachokuja hatuwezi tena sisi tukawa tunachinja, ila tutatumia damu ya Yesu, na damu ya Yesu Yesu atafanyika kama mwana-kondoo. Amen.
Amen.
Hebu naomba tusome tena mstari wa 30. Biblia inasema huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Huyu ni Yohana anazungumza, anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi lidhihirishwe kwa wana wa Israeli. Ndiyo maana mimi nalikuja nikiwabatiza kwa maji. Naomba nimalizie mstari wa 32. Inasema tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Anazungumza habari za nani? Za Yesu. Lakini anasema anakuja kama mwana-kondoo. Mwana-kondoo ambaye amefanyaje? Ukisoma kitabu cha Isaya tunakuja kumuona Isaya alikuwa ni nabii mzuri sana. Isaya alimuona Yesu kabla hata hajaja. Akasema hivi, amechubuliwa kwa amani yetu, amechubuliwa ili sisi tupate kupona. Isaya anamtabiri Yesu, lakini Yohana Mbatizaji leo anakuja anasema anakuja mtu ni mfano wa mwanakondoo. Mwanakondoo wa nini? Ambaye ataangikwa msalabani, ambaye atakapoangikwa msalabani damu yake yeye ndio ulinzi kwetu. Na ndio maana Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Ukisikia mtu anakwambia kuna tofauti gani kati ya mwanakondoo wa zamani na mwanakondoo wa sasa hivi? Zamani Mungu alikuwa akitaka kusikia maombi ya watu, inahitajika kwanza sadaka ya mwanakondoo. Hivi kwa nini kondoo? Kwa nini ni kondoo? Kondoo kwanza sifa yake moja, ni mnyama ambaye ukimwelekeza aende mahala fulani ananyoka straight. Na ni mnyama ambaye ni mtulivu kwanza, asiyekuwa na mambo mengi. Amen. Lakini kwa nini Mungu asitoe aseme bwana nataka nitoe sadaka ya mbuzi? Hapana, Mungu akasema mwana-kondoo. Akaja Yesu Kristo akafanyika kuwa kama mwana-kondoo, ili damu yake itakapochinjwa, damu yake ndio uhai. Ambapo sisi tukiita damu ya Yesu mahali ambapo pana laana, mahali ambapo hapana uhai, ile damu ndio uhai tosha. Na ndio maana Biblia inazungumza inasema usile damu. Inasema ile damu imwage. Kuna damu ukichinja mnyama, Biblia inasema usitumie ile damu. Kuna watu wanapenda kutumia damu. Nini inaitwaga? Unaichemsha kwenye maji, unachemsha kwenye maji mafuta. Ule ni uhai tosha. Amen. Ule ni uhai tosha. Bwana anasema msile ile, anasema msile kwa sababu ndani yake ule ndio uhai. Na ndio maana wachawi wakitaka waimarike inabidi wachukue damu ya mtoto, wanapokunywa wanakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ndani yao ile damu ni uhai. Na ndio maana mtu akipata ugonjwa wowote wa kwenye damu, afya yake inakuwa hatarini, aidha kufa. Kwa sababu gani? Uhai unakuwa umeguswa. Uhai unakuwa umeguswa. Damu yoyote ni uhai. Ina maana Yesu alipoangikwa msalabani, magonjwa yakawa yameisha, kwa sababu damu ni uhai. Amen. Kwa sababu damu ni nini? Ni uhai.
Tukiita damu ya Yesu leo tutafanya maombi hapa. Hebu sema amen. Utakapotoka mahali hapa, piga kifua mbele. Kuna mwingine anawaza hivi, hivi mimi nawezaje kuishi pasipokuwa mpaka mnawezaje kuishi wakati wengine wanamwaga damu, wengine wanamwaga damu zisizofaa, ila ipo damu ya Yesu peke yake. Haleluya! Ipo damu ya Yesu inayofanya nini? Inayonena mema. Tutapataje uthibitisho kwamba hii damu ni uhai? Naomba tufungue kwenye kitabu kimoja cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 4. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 4. Shandokopa. Biblia inasema mstari wa 4, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake usile. Damu ni nini jamani? Ni uhai. Mstari wa 5 inasema, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa kuwa mkono wa mwanadamu na kwa mkono wa ndugu wa mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Tunajifunza jambo moja, damu inapomwagwa ni uhai. Uhai. Na ndio maana kama kuna mtu mchawi hapa atakuwa ananielewa. Kwa nini wachawi wanatumia damu? Mchawi akichukua damu akikata, akinywa, anaongea, anakuwa na nguvu sana. Na ndio maana ukikutana kuna level za mapepo. Mapepo hao unaoona wana level zake. Kuna pepo huwezi kumpelekea damu ya kuku akatumia ili aende akamfunge, hawezi kukubali. Kuna pepo ili afanye kazi inabidi umwage damu ya mnyama ambaye yeye atakapokuwa anakunywa uhai wake unakuwa mahiri sana. Kuna kipindi kimoja sisi tulishawahi kukamata mchawi sehemu. Wakati tumekamata tukamuuliza, kwa nini huwa mnapenda kutumia damu wachawi? Alikuwa anatoa shuhuda, ameokoka. Akasema sisi huwa tunatumia damu kwa sababu ya kufanya aidha tuishi miaka mingi. Na ndio maana unakuta tunahitaji damu ya mtoto, unakuta tunahitaji damu ya mama, unakuta tunahitaji damu ya mtu fulani au tunahitaji damu ya mtu fulani. Tukamuuliza, hizi damu nyie huwa mnazipataje? Akasema hizi damu sisi tunazipata kwa lita. Tunaweza kukaa Mbika kwa ajili ya kusubiri damu za watu watakapokuwa wamekuja. Tunaweza kukaa kwenye hospitali yoyote kwa ajili ya kukaa kwa ajili ya kusubiri damu. Tutakapokuwa tunazitumia zile damu, ndio sisi tunakuwa hai. Yaani tunakuwa active. Kila jambo tunalolifanya tunakuwa tuko makini sana. Na kila jambo tunalolifanya tunakuwa tuko powerful kwa sababu tunatumia damu. Na ndio maana nikwambie, damu ya mtu mwenye kipawa ikichukuliwa akanywa mtu fulani, kuna baadhi ya vitu vilivyopo kwa yule mtu ambaye mwenye ile damu vinaingia kwa mtu ambaye amekunywa ile damu, kwa sababu damu ni uhai tosha. Ukichukua damu ndio kila kitu. Ndio maana unashangaa mahospitalini, usipokaa kwa ajili ya kuomba unaweza ukafia kule, kwa sababu kuna watu special wamekaa mahospitalini kwa ajili ya kusubiri damu tu, na ni viumbe wasioonekana. Aidha wanasubiria utakapokuwa umezaa mtoto atakapozaliwa wenyewe wamchukue kabla haijatokea jambo lolote. Aidha utakapokuwa na mtoto umejifungua cha kusubiria, ila wanasubiria damu, wanasema mwache ajifungue, wanakaa hospitalini. Nilikaa na daktari mmoja akaniambia, sasa hivi tuna mwezi mmoja kila mama anayeingia hospitalini mtoto wake anakufa. Mwezi mmoja. Jaribu kwenda hospitalini, uliza ripoti, wakwambie ripoti, wakupe ripoti. Waambie hivi watu wote wa mama wanakuja kujifungua hapa kanisani, wanakuja kujifungua hapa. Je, jana waliotoka watoto wao wazima wako wangapi? Watakwambia waliotoka wazima ni wachache kuliko waliotoka wazima, waliokufa ni wengi kuliko waliotoka wazima. Ukimuuliza kwa sababu gani? Kuna muda mwingine anakwambia yeye mwenyewe, na ndio maana daktari kuna muda akikutibisha anakwambia tafuta upande wa pili. Ina maana wanaamini katika upande wa pili. Wanaamini. Ndio maana shangaa wanakwambia bwana, hii damu iko vipi hii? Ugonjwa huu mbona unakupata sana? Hebu tafuta, zungukia njia ya pili ili upate kutibiwa. Tulienda mahala pamoja, tulienda na Jeremia. Tumefika mahala pale tuko na Jeremia, tukaenda kutoa damu kwa ajili ya mtoto fulani alikuwa anaishiwa damu. Huyu mtoto wa Mkondogwa. Tukasema bwana, mtoto aliishi Mkondogwa. Tukafika pale, yule baba yuko hoi. Mtoto akiongezewa damu, baada ya muda haipiti lisaa damu mtoto imeisha. Damu haipiti lisaa imeisha. Tukafika pale tukatoa damu. Tumetoa damu tukampatia yule mtoto. Tuko wachungaji tukasema bwana, huyu mtoto stage aliyofika ni mbaya. Damu ndani hamna. Mkimfanya hata hivi ndani, damu hamna. Damu hamna. Tukamwambia bwana, huyu twende tu hospitali tukatoe damu zetu sisi tukupatie, ili damu huyu mtoto aitumie ili tuokoe maisha yake. Tukafika pale hospitalini, Tukatoa damu, tukampa yule mtoto, tukamuongezea. Baada ya kumuongezea yule mtoto, tumempa damu yetu sisi. Kumbuka sisi damu yetu sisi kuna damu ya Yesu ndani, sijui unaelewa? Damu yetu sisi kuna damu ya mwana, damu ya Yesu. Usidanganyike, baba niongezee damu ili nikunyonye. Huwezi kuninyonya kwa jina la Yesu. Kufika tukamuongezea yule mtoto damu. Kumuongezea yule mtoto damu, damu inaingia ndani ya yule mtoto, ila damu tulishangaa wote. Mtoto wa baridi ila anatoa jasho, alafu damu inajichora ndani, yani damu ameiweka, ila mtoto yule ni mweupe, ila damu inaonekana inaingia usoni, akavimba, amevimba. Watu wakasema hii damu hii ni mbaya, mtoeni, toa, weka nyingine. Nikagundua damu tena ni mbaya, hii damu ya Yesu tena imekuwa ni mbaya. Imekuwa ni mbaya. Ina maana kile kitu kinachonyonya ndani yake kilikutana na damu ya mtu mwingine kwa jina la Yesu. Mimi leo natangaza, mwanangu, hautakaa uishie damu. Hakuna pepo atakayebeba damu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtoto akavimba, anatoa jasho, kumgusa wa baridi. Mtoto anahema. Daktari anafika pale anamwambia, wewe acheni ujinga, mmejaribu njia zingine. Na ndio maana hata wewe kama daktari mwenyewe anayekutibu anaamini upande wa pili. Yaani upande wa pili ni tena maana upande wa kiroho. Na ndio maana huwa anakwambia ukitaka kwenda kanisani mtangulize, ukitaka kwenda hospitalini mtangulize kwanza Bwana kule kule, ukitaka kupanda gari mtangulize Bwana kule kule. Kuna watu wamepewa oda za kuchukua damu za watu. Unajua kila mchawi anapofika mwanzo wa mwaka anapewa target kwa ajili ya kuleta damu kwenye kihenge. Kila mwaka kuna target inatolewa, hebu leta damu ili kuimarisha ufalme wako, hebu leta damu ili kuimarisha uzito wako, hebu leta damu. Anapopewa target, kawaida ya binadamu wengi tumeumbwa kwa asili ya uzembe. Asili ya binadamu wote tumeumbwa kwa asili ya nini jamani? Uzembe. Iko hivi, wewe hujawahi kuona mama anapata mimba, akipata mimba baba hakumbuki kujiandaa kwa chochote, ila siku tu ya kujifungua ndo anakumbuka, anajifungua kwa ghafla. Hivi kweli ni kwa ghafla? Amejifungua tu kwa ghafla. Jamani, tupambaneni jamani, ni kwa ghafla? Sio kwa ghafla. Mungu ametuumba namna hiyo. Tuna kawaida huwa tunasahau. Binadamu ndivyo tulivyo, tuna kawaida tunafanya nini? Tunasahau, tunakaa mahali tunasahau. Sasa wachawi huwa wanapewa target ndani ya mwanzo wa mwaka kwamba wewe baada ya mwaka huu utatoa watu kadhaa kuwa kama sadaka. Wakipewa hiyo target na wenyewe wanajisahau. Ikifika mwisho wa mwaka ndo wanakimbizana. Kuna wengine ikifika masika hapa unashangaa kuna kafara kafara zinatolewa. Ikifika mwezi wa pili, mwezi wa 12 pale kuna kafara kafara zinatolewa. Na ndio maana unaposafiri sasa, ndio maana tunasema mtangulize Bwana wakati unataka kufanya nini? Kusafiri, kwa sababu unaweza kuingia kwenye target ya adui, kwenye adui ambaye yupo anatafuta damu. Mimi leo nakutamkia mwanangu, utapanda gari lakini anayehitaji damu hatopata damu yako. Nasema leo kwa jina la Yesu, hakuna mtu atakayechukua damu yako. Haleluya. Hata kipindi cha uchaguzi ninaweka msimamo, damu yako wewe haitamwagika kwa jina la Yesu. Yaani vurugu zozote zitokee, wewe damu yako wewe, damu yako wewe haitamwagika kwa jina la Yesu. Haleluya. Kipindi cha uchaguzi, awe ni mbunge, awe ni waziri, awe ni mwenyekiti, anayetafuta damu ili ashinde uchaguzi, leo mimi nasema damu yako wewe hatuchukua kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine hajaelewa, nasema damu yako wewe, wewe unayenisikiliza, haitachukuliwa kwa jina la Yesu. Aweze akabeba damu ili apande juu. Mimi leo nasema atakayejaribu kuleta magonjwa ili apande juu adondoke chini mwenyewe. Haleluya. Hakuna, hebu sema hakuna. Hebu sema hakuna. Hebu sema sitachukuliwa damu. Kwa serious, sema sitachukuliwa damu. Yes, kuna watu wameshapewa target. Wao wanajiuliza eti baba, gari la mtu fulani limegonga. Wenzako, ngoja nikwambie. Hivi unajua ajali ikitokea boom, sijui awe ni dereva, sijui awe ni Shemsa, awe ni Chidi, ikidondoka boom, yeye anajua. Yeye anaelewa, ndio maana mkuta ana amani. Si anajua ndo ili liongezeke la tatu, la nne, la tano. Wewe uelewi.
Walokole inabidi tuamke. Tuamke. Tunaweka msimamo. Yaani unaweka msimamo, unapanda kwenye gari unaenda Kahama, unaenda kuuza vitenge, unasema hata kama huna hela, unasema damu yangu mimi haitachukuliwa kwa jina la Yesu. Yaani ina maana mwenye ajali ambaye ameandaa imekula kwake. Nilisikiliza kuna mtu mmoja anasema damu ya Mkristo mmoja aliyeokoka anayemwamini Mungu ikimwagika kwenye msafara wa gari ambalo mtu anataka kuimarisha chama chake kwenye gari, akiwa gari limepakia watu 60, kuna Mkristo mmoja aliyeokoka, damu zile zote zikimwagika, hata kama za watu 50, damu ya Mkristo mmoja inafanya ile damu yote kuwa najisi. Damu zote zinafanywa kuwa najisi. Kwa sababu gani? Ile damu ile ina kitu cha tofauti ndani yake. Na ndio maana mwanangu nikwambie, ili ujue kwamba wewe una damu kali. Kuna watu mko hapa, ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mlishawahi kukutana na watu wana virusi vya ukimwi, mkakutana nao kimwili, ila mpaka leo mwanangu, na mpaka ukakaa ndani na shetani alipokutisha akakwambia unasikia na hizo homa na dalili zilivyo, tayari umewaka, ila mpaka leo hujawaka. Hivi sisi mnafikiri hatujui? Hivi mnafikiri sisi hatujui? Unakutana na mtu na dalili zote, unamwangalia amenyoka namna hii, lakini amenyoka namna hii, lakini mwanangu unashangaa hujapata, kwa sababu damu yako wewe kuna kitu cha tofauti ndani. Mimi leo nazungumza, wachawi wakiiona damu yako wewe wakae mbali kwa jina la Yesu. Hata kama mwanangu unajifunga huko leba, wachawi watapiga wakae, waruke nje, waruke wanavyoruka, wanataka damu yako. Kwako wewe wamekosa mwanao, wamekukosa na wewe, wamekosa mwanao, wamekukosa na wewe. Haleluya! Hebu sema wamenikosa, hebu sema wamenikosa. Popote pale. Na ndio maana nikwambie, hebu sema amen. Nakumbuka tulikuwa tuna mchungaji mmoja, nilikuwa sijui alikuwa na maana gani anavyofanya, mpaka watu wote walikuwa wanamshangaa, ni mchungaji wa ajabu. Ila tangu nimejua siri, hata mimi mwenyewe nimekuwa nafanya vile vile. Yule baba ni baba wa ajabu sana. Siku moja mwanaye anajifungua, mapepo eti wanamwambia push. Mapepo, daktari akimwambia push, eti yanasema a push. Yani mapepo yanamcontrol, not push. Yani hatupush hapa. Na mtoto atafia hapa tumboni. Wakampigia simu mchungaji, wakamwambia mchungaji njoo. Mchungaji akachukua kola, kachukua gari yake, kawasha gari, huyo anaenda hospitalini kufanya kazi. Sisi umeelewa? Wewe kama na wachungaji eti mimi na mchungaji wa kwenye mtandao, ngoja siku uende mbinguni ndio uone atakuzikaje sasa. Kuna vitu vingine lazima tunatumia akili jamani. Eti mimi baba yangu ndio yule pale anayetumia tu maji maji. Wewe, liko neno lisilogoshiwa, liko uroho kwa jina la Yesu. Na tutasambaa kila sehemu kutangaza habari njema za Kristo. Angalia, akaondoka na gari, amevaa kola, kafika sehemu ya mataa, kapita. Polisi ikabidi wamfukuzie, wamwambie kwa nini umevuka sheria? Kumbe anaenda kuokoa damu, umevuka sheria. Wanamfukuzia. Kufika mbele, akavaa kola ya kichungaji, akaipaki gari pembeni. Kutoka nje wakamwambia mchungaji, vipi? Akasema nawahi tu sehemu, naomba mnisamee. Amevaa kola yenye utambulisho. Baadaye akapanda gari akaenda mpaka hospitalini. Hospitalini madaktari wamekaa nje, wanasema sasa hii inabidi ni hatari, hebu kwanza msaini kwanza ili tumfanyie upasuaji. Yule mchungaji akasema hapana, niruhusuni niingie ndani. Wakasema hapana, kwa sababu wewe ni mwanaume, hujasomea chochote. Hapana. Akasema basi fanyeni njia zote, mimi niende na mimi niende hospitalini ili wakati anajifungua mimi nasema lugha mpya. Si umeelewa? Yaani anaambiwa push, huku mwingine anasema raba kapa shataka. Yaani wewe push, mtoto anakuja, push. Si umeelewa? Push, mtoto anakuja. Tangu nilipojua hiyo siri, sijawahi na mimi kupoteza mtoto hospitalini. Nikisikia mwanangu anajifungua, niko ndipo tayari. Nikisikia mwanangu nikisikia si yuko wapi, nipo tayari. Sijawahi kuacha damu ya mtu iteketee. Na anasema leo mwanangu, wewe uko mahali salama, hakuna mchawi anaweza kuchukua damu yako hata siku moja, kwa jina la Yesu. Hakuna. Haleluya. Hebu sema hakuna. Hebu sema hakuna. Hakuna.
Umbebe nani? Hebu sema umbebe nani? Unaanzaje? Eti tumbebe mama moto, unaanzaje? Tumbebe Sala, unaanzaje kwanza? Yaani hawezi kwa sababu gani? Ndani yako ipo damu yenye uhai, ipo damu yenye uhai, na hiyo damu ni ya Yesu Kristo. Haleluya! Nikwambie mwanangu, piga kifua mbele. Ilitokea mwaka jana, nikaweka msimamo, nikasema huu mtaa wakati mimi nafika tulikuwa tunazika kila siku, almost kila siku, kila siku. Wanangu nikawaambia tunazuia mauti, tunazuia. Mwanangu, tunakaribia kuingia masika, hatujazika. Hivi unaelewa? Tunaingia masika, hatujazika mtu aliyechukuliwa hapa. Na ndivyo ilivyo, tutaendelea mbele na tutasonga mbele. Haleluya. Mwingine anawaza baba, ngoja nikwambie, yoyote anayekufa kwa mazingira.